Maxi Pacome waiteka Rwanda. Licha ya kubaki siku 8 kabla ya Yanga kuvana na Al Merrikh ya Sudani kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika, tayari Yanga wameshakuwa gumzo nchini Rwanda ambapo utapigwa mchezo huo, huku baadhi ya nyota wake wakiwa wameiteka nchi hiyo kwa kutajwa sana na mashabiki. Miongoni mwa majina ambayo yanazungumzwa zaidi kwa mastaa wa Yanga ni kiungo mshambuliaji Maxi Mpia Nzengeli na Pacome Zouzoua ambao licha ya kusajiliwa msimu huu wamekuwa moto kutokana na uwezo walioonyesha klabuni hapo. Chanzo kutoka nchini Rwanda kimeliambia Champion kuwa nyota hao wawili sambamba na wengine wa timu hiyo wamekuwa wakitajwa kwa wingi na mashabiki wamejiandaa vilivyo kuwatazama siku ya mechi hiyo. Nikinukuu kilichozungumzwa inasema hivi: Unajua, tangu msimu unaanza mashabiki wamekuwa hapa nchini, wamekuwa wakiifuatilia Yanga kwa ukaribu na viwango vya mastaa wa timu hiyo wamekuwa wakijivunia, ndiyo maana wanawazungumzia sana. Na viwango vya mastaa wa timu hiyo wamekuwa wakivijua, ndiyo maana wanawazungumzia sana. Nadhani siku ya mechi hiyo kutakuwa na idadi kubwa ya mashabiki ambao watajitokeza uwanjani kwa kuwa watataka kuwaona wenyewe namna wanavyocheza na viwango vyao kama wanavyowaona sasa kwenye runinga, kilisema chanzo hicho. Kiungo Mnyarwanda avujisha siri. Katika hatua nyingine, Yanga amepewa siri za wapinzani wao Al Merrikh na nyota wao Patrick Sibomana, ambapo amesema kwa namna ambavyo amewaona Wasudani hao wakicheza, basi Yanga wana uhakika kupata ushindi. Nikinukuu maneno yake anasema hivi: Nimewatazama Al Merrikh wakiwa huku Rwanda ambapo walicheza mchezo wao wa kimataifa. Kwa ambavyo Yanga nimewaona wanavyocheza, naamini wanayo nafasi nzuri ya kufanya vyema mbele yao. Kwa mashabiki, wachezaji na viongozi wote wa Yanga, niwakaribishe sana Rwanda, huko ni nyumbani kwao, na niwahakikishie tu kwamba wasijisikie uvivu kuja, na mimi nawatakia safari njema ya kuja huku, amesema mchezaji huyo. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.